Na wakati ukiyatafakari hayo ya TBC, sasa tuelekee huko Ruvuma. Kikosi cha jeshi la kujenga taifa cha Mlale wilayani Songea mkoani Ruvuma kimeanza ujenzi wa kiwanda kipya cha kusindika mahindi kinachotarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 250.
Akizungumza baada ya kukagua kiwanda hicho, mkuu wa jeshi la kujenga taifa JKT Meja Jenerali Michael Isamuhyo amesema kiwanda hicho ni cha kuchakata mahindi ya JKT peke yake, bali pia lengo lake ni kukuza soko la mahindi kwa wakazi wa Ruvuma. Taarifa ya Hamza Mashole kutoka Ruvuma inafafanua zaidi.
Tanzania ya viwanda inawezekana. Hii inajidhihirisha kwa askari wanafunzi wa Jeshi la Kujenga Taifa kikosi cha Mlale kilichopo wilaya ya Songea mkoani Ruvuma, vijana wa Operesheni Kikwete na Operesheni Magufuli, kwa kutumia taaluma zao na mafunzo wanayopata kikosini hapo, wameanza kujenga kiwanda cha kusindika mahindi cha kisasa, ambapo mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Michael Isamuhyo ameridhishwa na hatua ya ujenzi wa kiwanda hicho.
Faida ya kiwanda hiki si kwa ajili ya kuchakata mazao ya JKT peke yake. Wakulima wengi wana tatizo la soko. Kwa kiwanda hiki, pamoja na kufanya hizo kazi ambazo kinatarajiwa kufanya, lakini pia hiyo ni soko kwa ajili ya wakulima wa maeneo hapa jirani ili wapate sehemu ya kuuza mazao yao.
Mtaalamu wa mitambo ambaye ni askari mwanafunzi Innocent Shirima, yeye anaelezea mtambo utakaofungwa pamoja na uwezo wa kufanya kazi wa mtambo huo.
Mashine yetu inafahamika kwa jina la 6FYDT-20. Mashine hii ina uwezo wa kuchakata tani 20 kwa siku na inatumia nguvu ya umeme ya kilowati 55.
Katika hatua nyingine, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa amekabidhi madarasa 10 na matundu 20 ya vyoo kwa serikali ya wilaya ya Nyasa. Mradi huo wa madarasa na matundu ya vyoo umejengwa na kikosi cha JKT Mlale.
Mimi niseme uamuzi huu uliotoa ni uamuzi wa kizalendo, kwamba katika nchi yetu kuna taasisi ambayo inaitwa Jeshi la Kujenga Taifa, na kuna vijana ambao wanaweza wakatumika kwa gharama ndogo katika mazingira yale magumu.
Katika jukumu hili, halmashauri ya wilaya ya Nyasa ilitoa fedha za Kitanzania shilingi milioni 242 kwamba kila darasa kwa gharama yake ni shilingi milioni 20.
Ilikuwa ni ngumu kuwaamini kwamba hawajawahi kuonyesha kazi yoyote huko, lakini mimi nilisema hapana, hili ni jeshi la kujenga taifa, kazi itafanyika na kazi tuwape.
Nikiripoti kutoka mkoani Ruvuma, mimi ni Hamza Mashole wa TBC.